Haleluya.
Amen.
Ikiwa ni zamu yake ya kufukuzia ubani, ni malaika Gabriel alimtokea akamwambia Zakaria, dua yako imesikiwa na Mungu, na mimi Gabriel nimetumwa kwako kukwambia kuwa mkeo Elizabeth atapata ujauzito na atamzaa mtoto wa kiume, naye ataitwa Yohana.
Amen.
Huyu ni kuhani. Kuhani akatetemeka. Malaika huwa anatetemesha. Uliokutana na malaika usiku leo kutana naye akatetemeka.
Oh yes.
Kama hujamzoea anaanza kutetemeka. Bwana sasa. Sasa Zakaria alichokikosea na kutahadharisha usije ukakosea ndugu. Maana Mungu anapoleta ujumbe kwako ana sababu. Anakubariki ubarikiwe wewe, maisha yako yabadilike na watoto wako wajue baba amebarikiwa na kanisa la Mungu libadilike.
Oh yes.
Kwa hiyo baraka za Mungu zina sababu.
Mm.
Haleluya. Kwa hiyo unapokataa baraka za Mungu, unapokataa neno la Mungu, unapata laana.
Amen.
Unapata nini?
Ra.
Laana. Bwana sasa.
Amen.
Sasa Zakaria akasema nitalijuaje neno hili? Zakaria akamwambia malaika, kabishana na malaika. Nitalijuaje neno hili? Mimi kwanza ni mzee na mke wangu ni mzee, tumbo lilishakufa. Haleluya. Itawezekanaje tupate mtoto? Malaika Gabriel akakasirika. Unamkasirisha malaika. Malaika Gabriel akajitambulisha kwa Zakaria, akasema, Zakaria, mimi ni Gabriel nisimamaye mbele za Mungu. Mimi ni malaika Gabriel. Na mimi Gabriel sio malaika wa kawaida. No, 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 no. Kazi yangu nasimama katika mbele za Mungu. Bali nina uwepo wa Mungu. Sema nitakufunga kinywa, utakuwa bubu mpaka mtoto atakapozaliwa.
Jesus.
Zakaria alitoka hekaluni yuko bubu. Kuhani, unajua wakati ule kabla ya Yesu, madhabahu zilikuwa zina pazia kubwa.
Mm.
Watu walikuwa waangalia madhabahu kama sasa ninavyoangalia.
Amen.
Mara moja kwa mwaka kuhani ndio alikuwa anaingia patakatifu pa patakatifu kufukuzia uvumba na kuomba msamaha kwa ajili ya watu.
Amen. Oh yes.
Alafu wakisubiria asiporudi, huwa alikuwa anaenda amejifunga kamba. Haleluya.
Amen.
Asiporudi wanavuta kamba, wanajua huyu hakuwa sawa mbele za Mungu, amekufa huko. Kwa hiyo walikuwa wanavuta mzuka wanaenda kuzika. Sasa wakashangaa, mbona Zakaria aje? Kumbe alikuwa na mazungumzo na malaika.
Mm.
Baadaye Zakaria akatoka patakatifu patakatifu. Lakini Zakaria zamu ya ongei. Kuhani aongei, yaani maji ni mimi niko nimeangalia hapa tunaomba leo malaika kuja. Malaika kumbe alikutana na Gabriel akamfunga mdomo. Kwa nini alimfunga mdomo? Kwa sababu hakutii neno la Mungu. Kwa sababu hakupokea unabii. Na akajua huyu sasa ataharibu mpango make, alipaswa kupokea unabii. Ampe mimba Elizabeth mkeo, mkeo amzae Yohana Mbatizaji, Yohana Mbatizaji atampokea Yesu.
Oh yes.
Na Yesu alete ukombozi kwa watu. Haleluya.
Amen. Amen.
Kuwa kizuizi. Na kwa sababu hiyo nataka nikufunge domo hilo, maana nitakuja kuongea ovyo ovyo na nitaharibu muujiza.
Oh yes.
Ndugu yangu, uwe makini sana kuongea ongea vitu vya kiungu. Nimeshuhudia watu wanakufa kwa sababu waliongea watumishi wa Mungu. Akamfunga mdomo. Zakaria akawa bubu. Haleluya. Hebu nisome hapa. Soma Zakaria, naamini Luka sura ya kwanza anzia mstari wa 17 teremke wa 8.
Luka 1:17, neno la Mungu linasema, naye atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kuigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto.
Neno la Mungu linasema. Anzia mstari wa 11.
Luka 1:10.
11 alafu tena.
Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia.
Ndio.
Zakaria alipomwona alifadhaika.
Siku moja niliona malaika, karibu nipige mbio wakati nimemuita kioo. Malaika usinichezee. Halo. Subiri kidogo. Akasema yes, mimi nimeweka mwenyewe anakuwa mjinga. Haleluya. Na alikuwa yule. Hakuwa Gabriel, yule alikuwa yule yule.
Oh yes, mchapie Bwana Yesu kwa makofi mengi.
Akamwambia aliyomtokea.
Zakaria alipomwona alifadhaika,
Zakaria alipomwona malaika akafadhaika. Halo. Uko mahali hapa?
hofu ikamwingia, Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeth atakuzalia mtoto mwanamume,
Hofu ikamwingia. Lakini yule malaika akamwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeth atakuzalia mtoto mwanaume, na jina lake akamtolea unabii.
na jina lake utamwita Yohana.
Unabii ulikuwa unasema hivi. Halo, jumbe za kiroho tunaziita unabii. Unabii ulikuwa unasema dua yako imesikiwa, mkeo Elizabeth atapewa mimba na atakuzalia mtoto ataitwa Yohana. Haleluya. Hebu soma mstari wa 18 alipomjibu Zakaria.
18 akasema, Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hili?
Zakaria akamwambia malaika, nitajuaje neno hili?
Maana mimi ni mzee.
Mjibu malaika hivi. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unajua. Angalia Zakaria alimjibu. Kipumbavu. Nitajuaje neno hili? Nitaaminije? Mimi mwenyewe ni mzee na mke wangu ni mzee. Tumbo lilishakufa. Anaweza kupataje mume? Huyu unasema ni uongo. Na sasa wewe ni pepo. Haleluya.
Nitajuaje neno hilo? Maana mimi ni mzee na mke wangu ni kikongwe, ni mkongwe wa siku nyingi.
Malaika akamjibu akamwambia, mimi kama Zakaria, mimi ni Gabriel.
Mimi ni Gabriel nisimamaye mbele za Mungu.
Halafu sio malaika wa kawaida. Mimi ni malaika yule anayesimama mbele za Mungu. Unajua kuna baadhi ya malaika hawajawahi kuona uso wa Mungu. Halo? Mlishasikia makerubi na maserafi? Maserafi ni wale waliko juu, ni malaika wa kiwango cha juu sana. Lakini wana mbawa sita. Mbawa mbili za kufunika uso wasione utukufu wa Mungu. Lakini Gabriel anaenda na Mungu, wanamjadili, anampa maelekezo, anamtuma, anarudi. Haleluya. Na Gabriel akajitambulisha. Zakaria, mimi ni Gabriel nisimamaye mbele za nani?
Za Mungu.
Sio malaika wa kawaida. Mimi ni kipenzi cha Mungu. Siri zote mimi ndio katibu wa Mungu. Siri zote za Mungu ninazo mimi.
Nice.
Anapotaka kufanya kitu chochote duniani ananituma mimi. Napeleka ujumbe namrudisha mimi Gabriel. Zakaria, Malaika akamwambia,
Nami nimetumwa niseme nawe na kukupasha habari hizi njema. Na tazama, utakuwa bubu.
Sasa sikiza Gabriel. Zakaria, utakuwa bubu. Halo? Kuna mambo mengine unayapitia kwa sababu umekataa agizo la Bwana. Mengine sio uchawi, hiyo ni adhabu ya Bwana. Zakaria angekuwa mkwai, angeenda kupiga na Mungu. Kumbe ni issue ya Bwana. Hello? Kumbe ni issue ya nani? Kuna vitu unavipitia kwa sababu hujatii neno la Bwana. Na vitakutesa. Na hakuna nabii atakayekutoa kwenye huo mtego. Hello?
Utakuwa bubu, usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotukia hayo,
Utakuwa bubu Zakaria. Usiweze kusema mpaka siku ile yatakapotokea hayo, kwa sababu hukuyasadiki maneno
kwa sababu hukuyasadiki maneno yangu, nayo yatatimizwa kwa wakati wake.
naye yatatimizwa kwa wakati wake. Malaika akaondoka. Akamtoa wapi tena kumwambia?
Mwezi wa sita, malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya,
Mwezi wa sita, malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda kwenye mji mmoja uliokuwa unaitwa Galilaya, jina lake Nazareti,
jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa
kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, wa mbari ya Daudi.
na mtu jina lake Yusufu, wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Akaingia nyumbani mwake akasema, salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake.
Na Mariamu naye akafadhaika. Nenda sasa na alianza kumwambia. Ruka hapo.
34. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili?
Mariamu akamwambia malaika, Malaika, itakuwaje neno hili?
Maana sijui mume.
Maana sijui mume.
Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu
Malaika akajibu akamwambia, lakini sikiliza, angalia majibu yao kati ya Zakaria na malaika. Ni kama yanafanana, lakini lugha ilitofautiana. Zakaria alijibu kwa kiburi, nitajuaje? Itakuwaje? Lakini Mariamu akasema, Bwana wangu, nitajuaje neno hili? Maana mimi sijaolewa, sina mume, ninachumbiwa tu na mchumba, ila sijaolewa, itakuwaje? Haleluya. Malaika akamjibu akamwambia,
Roho Mtakatifu atakujilia juu yako,
Roho Mtakatifu atakujilia juu. Hii ndio kanuni tunayotumia. Halo?
Unapoona tumeombea mtu amekuwa milionea, kanuni ni hiyo. Unapoona tunamwombea kansa imeondoka, kanuni ni hiyo. Haleluya. Unapoona tumefanya mambo ambayo hayawezekani, yameshinda madaktari, kanuni ni hiyo. Roho wa Mungu atakujilia juu yako
na nguvu zake aliye juu,
na kwa nguvu zake aliye juu
zitakufunika kama kivuli.
Zitakufunika kama kivuli.
Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu.
Mungu amechoka kukaa na